Sasa tumsikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini juu ya masala haya niliyotangulia kuyataja, kama suala la kuyajengea makaburi. Sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wal hadith akhrajahu Abu Ya'la fi musnadihi. Al-Imam Abu Ya'la katika musnad yake ameitaja hadithi hii na ni hadithi sahihi. Anasema kwamba naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yubna ala al-qubur wa an yuq'ada alayha wa an yusalla alayha. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kujengewa makaburi, kujengwa jengo juu ya kaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza ayubna ala alqubur, kujengwa juu ya makaburi. Haifai kuweka majengo juu ya makaburi. Wa yuqada alaiha, na kukaliwa hayo makaburi, haifai kukaa juu ya makaburi. Wa an yusalla alaiha, na kuswaliwa juu ya makaburi haifai. Amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alileta makatazo haya, na maswahaba zake ndio waliotuletea habari hizi, na habari hizi zimejaa ndani ya vitabu. Hadithi nyingine, tutataja hadithi kama saba hivi. Hadithi nyingine ni hadithi iliyopokewa na Imam Muslim rahimahullah katika sahihi yake kutoka kwa Jabir, sahaba Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, anasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yujassasa alqabru wa an yuq'ada alayhi wa an yubna alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kupakwa jasi, kupakwa chokaa kaburi, kaburi lisipakwe chokaa, na kadhalika amekataza kukaliwa juu ya kaburi, mtu asikae juu ya kaburi. Kadhalika amekataza kujenga juu yake. Haya ni makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini utawaona Waislamu wanawaiga Wakristo, wanakwenda kutengeneza, kuyajengea makaburi. Zamani kwa kutengeneza kwa matumbawe, mawe ya baharini na mawe kadha, sasa watengeneza kwa matofali na wakaweka tiles au wakayapaka rangi na wakaandika juu yake. Na hali ya kuwa masahaba wanatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuyapaka chokaa makaburi, amekataza watu wasiyakalie makaburi, amekataza pasijengwe juu ya kaburi. Hadithi nyingine imepokewa kutoka kwa Abu Marthad. Hadithi nyingine inayofuata ni hadithi ya Abu Marthad al-Ghanawi radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تصلوا إلى القبور ولا تجلسوا عليها, msiswali hali ya kuwa ni wenye kuyaelekea makaburi, msiswali hali ya kuwa ni wenye kuyaelekea makaburi, wala tajlisu alaiha, wala msikae juu yake. Abu Marthad al-Ghanawi radhiyallahu anhu anaeleza, anapokea maelezo haya na maelekezo haya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal hadithu inda Muslim. حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تجعلوا بيوتكم قبورا ولا تجعلوا قبري عيدا وصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم. والحديث عند البخاري. الإمام البخاري رحمه الله تعالى anaipokea hadithi hii kwa sanadi yake kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, na hadithi hii inalihusisha kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza, msifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi, ikawa hamswali, nyumba haiswaliwi, haisomi Qur'ani, kama vile kaburini, kwa sababu kaburini watu hawaswali. Kwa la taj'alu buyutakum qubura, msizifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi. Wala taj'alu qabri ida, wala msilifanye kabri langu kuwa ni Eid, ni mahali pa kuja kwa misimu, ikawa mnakuja mnaondoka, mnakuja kama vile kuna siku maalum ya sherehe au kuna siku maalum ya ihtifali ya kabri yangu. Msifanye hivyo. Wala taj'alu qabri ida.
Kawa mnarudi kila baada ya muda. Msilifanye kaburi langu kuwa ni Eid. Kama mtaka kuniswalia mimi, wasallu alayya haythu kuntum, niswalieni mimi popote mlipo. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, au Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali. Mswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam popote pale ulipo wewe. Fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, hakika swala zenu zinanifikia mimi popote mlipo, popote utakapokuwa. Hadithi nyingine ya tano ni hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha, ambayo anaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid. Allah subhanahu wa ta'ala awalani mayahudi na manasara, awape laana mayahudi na manasara. Kwa nini? Kwa sababu wameyafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni mahali pa ibada. Masajid kwa maana ni mahali pa ibada. Allah awalani hawa mayahudi na manasara kwa sababu mambo waliyofanya ilikuwa wamefanya makaburi ya manabii wao kuwa ni mahali pa ibada, wakawa wanakwenda kufanya ibada katika makaburi ya mitume wao. Basi Allah awape laana watu hao. Pia katika hadithi ya Ummi Habiba na Ummu Salama, wote hawa ni wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha, Ummu Habiba, Ummu Salama. Hawa wanawake wawili Ummu Habiba na Ummu Salama walipata fursa ya hijra ya kuja Ethiopia, Habasha. Wakaishi Habasha katika hijra waliohawa Waislamu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka Makka kukimbia washirikina wa Makka wakaja Habasha. Sasa walipofika Habasha wakayaona makanisa na majengo ya Wakristo namna yalivyojaa picha na masanamu, makaburi. Wakawa wanamtajia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kanisa waliloliona huko Uhabeshi kwamba limejaa masanamu, Bikira Maria iko pale, sanamu la fulani fulani na makaburi hapo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna ulaika idha kana fihim ar-rajulu as-salih famat banau ala qabrihi masjida, hakika watu hao walikuwa anapopatikana katika wao mtu mwema akafariki mtu mwema huyo, basi wao wanajenga juu ya kabri yake mahali pa ibada. Wao walipokuwa katika tabia zao, mtu mwema akifa, basi wanajenga juu ya kabri yake mahali pa ibada. Wasawaru fihi tilka suwar, kisha wanaweka picha hizo au masanamu hayo. Ulaika shiraru lkhalqi inda Allahi yawm alqiyama, hao ndio viumbe waovu. Ulaika shiraru lkhalqi, hao ndio viumbe waovu inda Allahi yawm alqiyama, mbele za Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, kwa kitendo walichokifanya au matendo wanaoyafanya ya kuwajengea watu wema wao, si watu waovu, wale wema katika wao wakifa wanawajengea sehemu za ibada, makaburi yao wanayafanya ni sehemu za ibada. Sisi wengi siku hizi sasa hivi wanabadilisha zile sehemu za ibada, ndio wale watu wema huletwa katika misikiti. Katika msikiti akifa mtu fulani atakwenda kuzikwa huko kwenye shamba la babake, huko huko kwenye ukoo wao, huko huko kwenye makaburi huko ya manispaa au makaburi ya city au wapi, jiji wana makaburi yao au makaburi ya mji. Lakini akiwa ni mwema kwao watamleta msikitini, ni shekhe kwao, ni sharifu kwao, watamleta katika nyumba ya ibada. Ulaika shiraru lkhalqi inda Allah yawm alqiyama, hao ndio viumbe waovu mbele za Allah siku ya Kiyama. Haya ni mambo yalitokea kwa ahlul kitab, na maneno haya akayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuelezewa kisa cha makanisa yaliyoko Uhabeshi. Hadithi nyingine ya saba ni hadithi ya Jundub bin Junada Al-Bajali radhiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل موته بخمس ليال يقول, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kifo chake kwa siku tano anasema, ala fahamuni, zindukeni. Kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafariki kwa siku tano alizungumza maneno haya, zindukeni. Wa inna man kana qablakum, kwa hakika wale waliokuwa kabla yenu, Kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim wa salihihim masajid, walikuwa wakiyafanya makaburi ya mitume wao, makaburi ya manabii wao na wale wema wao, walikuwa wakiyafanya ni mahali pa ibada. Ala fala tattakhidhu alqubura masajid, basi fahamuni msiyafanye makaburi kuwa ni sehemu za ibada. Inni anhaakum an dhalik, mimi ninawakatazeni hilo. Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aeleza kwamba wale walikuwa wakifanya vile, sasa nyinyi nawakataza watu umma wangu msifanye hivyo. Makatazo haya yamepokewaje kwetu sisi? Wal hadith inda Muslim, hadithi inda Muslim, hadithi ameitaja Imam Muslim. Hadithi ya 8 na ya mwisho katika ambazo nimekusudia kuzitaja ni hadithi ya iliyopokewa na Imam Muslim ya kisa cha Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, akimpa maelekezo Abul Hayyaj al-Asadi, mmoja katika wanafunzi wake na wafuasi wake, amwambia ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abul Hayyaj, nataka kukutuma wewe, je, nikutume kwa jambo ambalo alinituma nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nikutume kwa jambo ambalo kwalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alinituma mimi? Hata mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam alinituma kwa jambo kama hilo, nataka kukutuma wewe Abul Hayyaj, alla tad'a timthalan illa tamastah wala qabran mushrifan illa sawaita, kwamba usiache sanamu lolote isipokuwa umelivunja. Ukikuta sanamu livunje, na wala usije ukaliacha kabri lolote lililonyanyuka juu isipokuwa umelisawazisha. Sasa haya tuliyotaja ni maneno yatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uwahabi uko wapi? Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu.